Afadhali leo nimekukuta mwenyewe, nataka tukae hapa tuzungumze. Kuna maneno ambayo usiyazungumza ni ndio yaliyonileta hapa. Umesikia Hadija? Mimi sio mtoto wako wala mimi sio mdogo wako, ndio maana nimekuja hapa tuweze kuzungumza. Hayo maneno ni maneno makubwa sana, nataka nijue. Nilisikia uliniita mke mwenzako, ina maana mimi natembea na Bili sasa eh? Maanake wewe Hadija, nikijua ukiwa pale nyumbani kwangu ulikuwa unatembea na Bili na Bili ni mtoto wangu, utasemaje utaniita mke mwenzio? Ama ulikuwa unatembea na Papa Bili? Leo nataka nijue mbivu na mbichi. Umesikia Hadija? Yaani hivi viswahili vingi sitaki kuvisikia. Nataka unieleze kwa mdomo wako kitu gani ambacho umefanya. Kama ulimpekenywa pekenywa Papa Pili, leo nijue na nijue namna gani ya kuweza kukutana na huyu mwanaume nikazungumza naye. Hivi we mama, unanitafutia nini? Mume wako si umemwacha, unajua mahali alipo? Unakujaje kunitafuta? Mimi ni mtoto wa kike, umesikia? Natongozwa, sitongozi. Alafu sikiliza nikwambie mama, kitu cha kwanza ulitakiwa uanzie ndani ya familia yako, sio unakuja na kunifuata Hadija, sijui kimepanda kimeshuka. Unataka nikujibu nini? Unataka uanguke uzimie ufe hapa kwetu? Nimeshampa kazi hiyo mume wako, atakuja kukueleza vizuri. Mimi huko sipo tena. Sasa hivi ni time ya mimi Hadija kutengeneza familia yangu na mtu wangu. Mama mwenye akili ambiwi tazama, anatizama mwenyewe. Na kama ni Tomaso unasubiri ushike, subiri utashika sana. Fanya utoke nyumbani kwangu, maanake nikikumbuka katika akili yangu sikumbuki mahali popote ambapo nilihitaji mgeni. Nahitaji kupumzika, nimechoka mama mkwe. Hivi Hadija, sikiliza nikwambie, hiyo jeuri ambayo unaniletea mimi wakati nilikuweka katika lile bangalo langu kama sijui yani hata Hadija, Hadija, mahari yangu mjomba wako alikula na mama yako tukakuoa ukaja katika nyumba yangu, nikafanya harusi kubwa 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 duniani haijawahi kutokea, lakini mimi nilifanya ile harusi Hadija, Hadija, ni hayo matusi unaonitukana. Unajua mimi naweza nikaenda pale polisi nikakufungulia mashtaka ya kunitukana, unaelewa hilo eh? Hivi Hadija, ulishawahi kujiuliza kwamba mimi naweza nikaenda nikakufungulia mashtaka? Unajua sisi tuna pesa, sio nyinyi eh? Kwa sababu hata hiki kijumba kama si ule babako ambaye mamako alimuua eh? Usingekuwa na hiki kijumba hata kidogo. Mngekipata wapi? Babako aliuliwa. Aise, ondoka, nimekwambia ondoka. Ukifungua mdomo wako tena hata mara moja, hicho kibao nitakukata. Nitasahau kwamba ulishawahi kuwa mama yangu mkwe na mke mwenzangu. Sikiliza nikwambie, jambo unalolitafuta ni kuweza kufia katika mikono yangu, na Hadija siko tayari kuweza kufanya msiba katika nyumba hii. Kama mama yangu alimuua bwana yake, wewe unauawa na mume wako. Haya, fanya utoke, sitaki mastori nyingi wala hadithi nyingi. Mwangalie kwanza mama usiyekuwa na adabu. Kazi kumbadilishia wanawake mtoto wako mpaka umempatia magonjwa. Huna haya wewe. Mbinguni sijui utafikaje, sijui utasemaje. Unajidai una hela, una hela, una hela, una furaha. Nikuulize tu, una hela zinaliwa na wengine, wewe umefaidika na nini? Wenzako tulizimong'onyoa hizo hizo hela ambazo wewe ulizitengeneza. Kwa taarifa yako kama hujui, nimepata nyumba na duka. Nimepata nyumba na duka, unataka nikupeleke eh? Sitaki tu kukupeleka ukatie mikosi huko. Huyo mwenyewe mume wako aliyenipatia hivyo vitu hajawahi kuviona. Na kwa taarifa yako mama mkwe, nimekula vingi sana. Keki ya nchi tuligawana ndugu yangu, tulikula, na ndio maana mimi ndo niliyemtia moto Rozi aje azungumze na mumeo ampe cha kwake kitu, kwa sababu pale alikuwa anafanya kazi. Mlimtumia Rozi, tena mlimtumia sana sana. Mama mkwe, umezoea kunyanyasa watoto wa watu, wacha na wewe unyanyasike. Sasa hivi unamwona Bili mzima, ngoja shu ruba zimfike. Mama mkwe yule utamfulia kama mtoto mdogo, na asipotulia mama mkwe unazika, unazika. Wacha nikupe ushauri wa bure, badala ya kuja katika majumba yetu na kutanga na njia, nenda kakae, mpikie mwanao vizuri na hakikisha amemeza dawa.
Ehe, unatafuta nini katika hili jiko? Usishike chombo chochote, hatutaki kuambukizwa, umesikia eh? Ha? Vyombo vyako kwanza vimetengwa. Hapa sio eneo lako la kuzunguka zunguka. Tafuta eneo jingine la kuzunguka. Umesikia shemeji? Eh? Na sio tu unakuja unashika unashika. Sisi sote hatutaki kufa kwa mabalaa yako. Wewe na mamako mlikuwa mnabadilishana wanawake. Wembamba, weusi, wenye mamili mikubwa, ubao wa matangazo, sijui vitu gani. Shemeji, muda wako umefika. Nenda katubu dhambi zako, mrudie Mwenyezi Mungu. Manake kiama kinachokufuata shemeji, mamako ameshaanza kuongea mwenyewe. Inaonekana mamako uchizi unamkaribia. Sasa shemeji, kabla hujafika kwenye stage ambayo mamako yupo, nenda katubu dhambi zako. Tumenyanyasika sana watu ambao tulikuwa ndani ya nyumba yenu. Ulikuwa unatutetea, umekuja jikoni unataka kushika vitu ovyo ovyo ili tumalize. Siko tayari kufa, siko tayari kufa kwa ujinga wako.
Ah, we mwenyewe ushajifia ufe mara ngapi shemeji? Ama ni hicho kiwigi ambacho umekiweka eh? Kitantalalila, yaani umekitupia hapo, lakini bado umekuwa mzuka wa kakaangu. Yaani kakaangu ana shida kishenzi, yaani unamtisha kishenzi, yaani bro anavumilia sana. Alafu wewe kunipa mimi ushauri, nishakwambia mimi na mume wako tumeshare na demu moja, yaani tena juzi kati tu. Mume wako mwenyewe anasema akikutizama tu hivi, yaani unamtisha kama kimsukule fulani hivi, alafu unataka kuniambia nini? Shemeji, sikiliza nikwambie wewe, eh? Aliyekwambia mimi naumwa nani? Mimi na wewe tukiangaliwa nani anaumwa? Shemeji, una vimacho vidogo kama ndugu, lakini hata uoni ndugu yangu, wanasemaga wenye vimacho vidogo wanaona mbali, lakini shemeji wewe uoni kabisa. Mimi nimekuja jikoni na nitashika, nilishakuua kitambo, unaanza kusema nisishike ndani ya nyumba mamangu. Si uondoke shemeji, hapa unatua nini? Unajua mimi nashangaa wakati mwingine, yani umekaa hapa unajipendekeza sijui nini. Ondoka, nendeni mkatafute kwe.
Shemeji, unajua unanikosea adabu. Unasema mume wangu mmetembea na mwanamke mmoja. Mume wangu mimi? Haiwezekani. Najua hawezi kunisaliti. Hawezi kunisaliti. Ama shemeji umesema hivyo ili nijisikie vibaya? Shemeji, sikiliza nikwambie shemeji. Mimi nakwambia kitu ambacho ni sahihi. Uende kanisani. Lakini wewe wacha kumsingizia mume wangu. Unajua ni mtu pekee ambaye ninamtegemea na sina mahali pengine pa kwenda zaidi ya huyo mume wangu, ndo tegemeo langu. Usikute shemeji, sitaki kuongea. Huyo mwanamke ni nani? Ni hao wanawake zako? Ni Adija? Ni Sharifa? Ama ni yule Rozi? Shemeji, umewaua watoto wa watu na mimi unataka kuniua? Shemeji, shemeji, mimi sipendi wao mautani kabisa.
Ah, shemeji, aliyekwambia mimi na ukosea adabu na mimi nimekuambia ukweli, kafate dozi ya kwako na ya mume wako, anza kutumia, manake ilo wigi halitokuwa na sehemu ya kukaa, iko kipara kitakuwa kinateleza kishenzi. Bora mi mtoto wa kiume nakwambia, nikikata denge bado nitavutia. Shemeji yangu wewe ukikata denge sijui itakuwaje. Hicho kichwa kimekaa kama globe. Globe unaijua wewe? Globe ya tube light. Shemeji, sikiliza nikwambie, mambo ya kunifata na kunizongazonga mtoto wa kiume kama unanitaka acha. Shemeji, mie sikutaki, na kama shemeji unataka tuambukizane zaidi, mimi mwenyewe wewe sio vitu vyangu. Kaa mbali na mimi, endelea kumgasi huyo mama yangu, kwa sababu yule ni mwenda wazimu mwenzio. Mimi sina wenda wazimu wenu, kwa hiyo uniache kabisa. Kwenye 18 zangu usiingie. Meza dozi zako vizuri, na za ukichaa zinakuja.
Sasa Mama Dija, unanipeleka wapi? Unanipeleka kwenye hivyo vitu vya wanawake, mimi nikafanye nini? Mama Dija, sikiliza nikwambie, unajua mimi ni mjomba wako. Wachana na wale mautani ambao tunafanya, lakini mimi ni mjomba wako, utanipelekaje huko kwenye mambo ya wanawake? Vikoba kwani nilikula mimi? Eti Mama Dija, kwani unanivunjia heshima? Lakini unanibeba mdima mdima mpaka wazee wenzangu watajiuliza, yule kwa nini anapelekwa vile? Amewiba ama ni nini ambacho amekifanya? Umejua Mama Adija, yaani kila siku ile nyumba sasa hivi imekuwa ni vimbwanga. Mara nipelekwe kwenye vikoba, mara nitake kupimwa, mara yaani najitahidi tu ili nife tu, nife tu. Sikiliza nikwambie, mimi sijakula hizo pesa, na mimi sikumwambia kwamba nampa pesa, nimpe pesa aliweka. Wewe unajua mimi sifanyi kazi yoyote, hivyo vikoba mimi nitakula vya nini? Na hivyo vikoba ni mambo ya wanawake, mimi sio mbea kama wanawake. Ah.
Nakwambia kwa taarifa yako mjomba, utanena kwa lugha eh? Nataka nikupeleke kule ukaangalia yale maandishi na saini yako uliweka. Mjomba, usitake kunifanya mie chizi. Pesa yangu naitaka, na ndio maana nakubeba nikupeleke kwa wale wamama wa Kikoba wakakuweke mtukati mjomba, wakupe vidonge vyako. Mjomba, nimekusomesha sana nyumbani, nikakwambia ongea na Hadija aweze kukupatia pesa uweze ukaturudishia pesa yetu. Mjomba, mimi kugaiwa hela nusu nusu sitaki, nataka nigaiwe kitu changu kizima nikafanye mambo yangu. Kwa hiyo mjomba, saini uliiweka lazima ukalipe pesa. Mimi sijui utazitoa wapi, maanake huyo Maria Teresa ye kuchua kucha vigulu balaja akija tushamnyang'anya videki, tushamnyang'anya VTV, tumemnyang'anya vinini, wapi havijai. Mjomba jazia, mi sijui kama mlikula, sijui mlienda wapi. Mi najua uligaiwa pesa, na ndio maana mjomba kipindi kile hata nyumbani kwenyewe ulikuwa hauli. Mungu wa upendo umenikomboa, ukombozi huu ni mkubwa sana. Mungu wa upendo umenitolea aibu, umenikomboa sana, mimi Rozi na kusifu. Mungu wa upendo umenitolea aibu, leo ningekuwa marehemu, lakini nina uhai. Ai, jamani, yani ule daktari alivyosema kwamba sijaathirika, yani raha ambayo nimeipata, yani sasa hivi nikiona tu mwanaume na akimbia, yani nitaruka, nitaruka jamani, nitaruka, sijui hata nitarukia wapi. Yani kwa namna ambavyo nilimkamata Bili nikamrukia, nilijua kabisa tayari hapa ukimwi ninao, lakini kumbe Mungu amenipigania, Mungu amenitetea. Acha nikauze duka langu, nikauze duka langu tena nipige kelele. Hiyo kelele nitakayopiga, kelele moja kwa wafanyabiashara. Afadhali umekuja ukanikuta hapa Baba Bili, Baba Bili. Yaani sijui hata nisemeje Baba Bili. Haya maneno ninayoyasikia Baba Bili, Baba Bili, Baba Bili. Hey.
Mke wangu, nina jambo nataka nikueleze, lakini haikuwa dhamira yangu. Ilitokea, nilijikuta tayari nimeshatokea. Mimi kama mwanaume nilikengeuka, nilipitiwa. Nataka nitubu kwako. Najua wewe ni mke wangu na ungependa kusikia kauli kutoka kwangu. Ndio maana niko hapa, mke wangu.